Wanadamu huzaliwa wakiwa na alama mbalimbali katika miili yao, na alama za mwanadamu mmoja hutofautiana na alama za mwanadamu mwingine. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Wakati mwingine alama mbalimbali ambazo mwanadamu huzaliwa nazo katika mwili wake huwa zinamaanisha kitu fulani cha siri ambacho mwanadamu amekibeba ndani yake, na ndiyo maana wajuzi wa mambo wanapokuona wakakuona na alama fulani kwenye mwili wako, wanaweza kujua wewe ni nani, wewe ni mwanadamu mwenye hatima gani. Je, ulizaliwa ili kuja duniani kufanya nini? Kwa sababu nahitaji uweze kujua mambo mengi ambayo yanahusiana na alama mbalimbali zinazohusiana na nguvu ambazo wanadamu wanazo ndani yao kupitia elimu ya Palmistry Education. Katika video hii nitakwenda kukuambia siri mbalimbali ambazo hauzijui kuhusiana na binadamu ambao wamezaliwa wakiwa na alama ya herufi M kwenye viganja vya mikono yao. Kabla sijaenda mbali, hebu tumia sekunde 5 kutazama katika viganja vya mikono yako. Je, umeona alama gani? Wewe ni moja kati ya binadamu waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M? Kama ni hivyo, basi zipo siri mbalimbali ambazo hauzijui kuhusu wewe, na pengine umekuwa ukijichukulia kawaida, lakini laiti ukijua ni kitu gani ambacho kipo ndani yako, kuanzia leo hautajichukulia kawaida. Na ninakuhakikishia utakapotazama video hii mpaka mwisho utakwenda kujua mambo ya ajabu na makubwa ambayo yapo ndani yako na hakuna ambaye amewahi kukuambia. Kama umevutiwa na mada hii, basi video hii nimeitengeneza mahususi kwa ajili yako. Ikiwa unatamani kuendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Kama wewe ni miongoni mwa binadamu ambao walipotazama kwenye viganja vya mikono yao waliona alama ya herufi M, basi zifuatazo ni siri ambazo zipo ndani yako. Namba 1, wewe ni mwanadamu mwenye uwezo wa kuhisi mambo kabla hayajatokea. Kwa lugha nyingine, wewe una intuition kali kuliko binadamu wengine. Intuition huwa ni nguvu ambazo mwanadamu anazo, na kupitia nguvu hizo mwanadamu anaweza kuhisi mambo mbalimbali kabla hata hayajatokea. Wanadamu wengi ambao wamezaliwa wakiwa na alama za herufi M kwenye viganja vyao vya mikono, hawa ni binadamu ambao kabla ya mambo mbalimbali kutokea katika uso wa dunia huwa wanaweza kupata ujumbe fulani au wanaweza kupata ishara fulani. Vipo baadhi ya vitu ambavyo binadamu wa kundi hili huwa wanaweza kuvihisi ndani yao. Kwa mfano, wanapotaka kufanya jambo ambalo si sahihi, roho zao huwa zinasita. Na mara nyingi mwanadamu wa kundi hili akikwambia roho yake inasita kufanya kitu fulani, usimlazimishe. Mara nyingi kitu hicho kinakuja kuwa na madhara katika maisha yake. Kuna muda hata wanapohitaji kushirikiana na watu fulani, pamoja na kuwa walikuwa wana malengo ya kushirikiana na watu hao, ikiwa watu hao si sahihi, roho zao zitasita, yani watahisi uzito kabisa ndani yao kushirikiana na watu hao. Na mara nyingi binadamu wa kundi hili wasipoisikiliza hisia hiyo ambayo inawapa ujumbe wa onyo kuhusiana na kushirikiana na watu hao, basi huwa wanajikuta wametapeliwa ama kupoteza kila walichokuwa nacho. Lakini kuna wakati kabla ya janga lolote au tatizo lolote kutokea katika jamii zao, kuna ishara mbalimbali ambazo huwa wanaziona. Mara nyingi wanaweza wakakwambia, unajua leo nahisi kuna kitu ambacho si kizuri kitakuja kutokea, kwa sababu kunakuwa kuna hisia fulani ndani yao, na mara nyingi wanavyozungumza vitu hutokea sawasawa na walivyozungumza. Kuna wakati binadamu wa kundi hili hata wanapokuwa katika matembezi ya kawaida wanaweza kutamani kupita katika njia fulani, lakini roho zao zikasita, wakaahirisha kupita katika njia hiyo na kuchagua njia nyingine. Lakini muda mfupi baadaye wanakuja kupata habari kuwa kuna watu wamegongwa na nyoka katika njia ambayo wao walitaka kupita, alafu wakasita. Kuna wakati Hata katika vyombo vya usafiri wanaweza kupanga kusafiri, lakini wanapofika stendi roho zao zinasita, wanaahirisha kupanda usafiri ambao walitakiwa kuupanda. Ndani ya muda mfupi baadaye wanakuja kupata habari kuwa usafiri ambao walitaka kuupanda umepata ajali na watu wote wamepoteza maisha. Ni kwa sababu binadamu wengi wa kundi hili huwa wanaweza kuhisi viashiria mbalimbali vya hatari ambayo inakuja au jambo ambalo linakuja kutokea kabla ya jambo hilo kutokea. Na ndio maana binadamu wengi wakiwa karibu na watu ambao wamezaliwa wakiwa na alama ya herufi M kwenye viganja vya mikono yao hupenda kuwaita watu wenye machale kuliko binadamu wengine. Namba 2, binadamu waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M kwenye viganja vya mikono yao ni viongozi wa asili. Unajua, tunapozungumzia uongozi, basi tutawagrupu binadamu katika makundi mawili. Wapo binadamu ambao ili wawe viongozi lazima wahudhurie mafunzo mbalimbali au vyuo mbalimbali vya uongozi, yani hawa ni viongozi wa kutengenezwa. Lakini kundi la pili la binadamu ni binadamu ambao huzaliwa kwa asili wakiwa viongozi, kwani pamoja na kuwa hawajasomea uongozi, lakini wana sifa zote za uongozi. Basi ngoja nikwambie jambo, sifa hii wanayo binadamu ambao wamezaliwa wakiwa na alama ya herufi M kwenye viganja vya mikono yao. Na lipo jambo la kustajabisha ambalo binadamu wengi wa kundi hili huwa wanajiuliza imekuwaje kuwaje wao wanakuwa tofauti na wengine, kwani mara nyingi wao wanapokaa watu wengi hupenda kukaa pia katika sehemu hiyo. Watu wengi wa kundi hili wanaposimama na kuzungumza mbele za watu, sauti yao huwa inakuwa na mamlaka ya kuwashawishi watu wengine ambao wanawasikiliza binadamu wa kundi hili na kuamini kile ambacho wanakizungumza. Watu wengi hupenda kuwasikiliza, lakini wanaposema chochote, watu wengi hufuata kitu hicho kana kwamba wao ni viongozi. Na mara nyingi binadamu wa kundi hili hata wanapokuwa katika makusanyiko ya watu, katika kusanyiko hilo atakapohitajika kiongozi kwa ajili ya kuwaongoza watu wengine, basi watu wana kawaida ya kuwapendekeza binadamu ambao wamezaliwa wakiwa na alama ya herufi M. Inawezekana nawe ni moja kati ya wanadamu ambao wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini vitu hivyo vinatokea katika maisha yako. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, ipo nguvu ya uongozi ambayo umezaliwa nayo, yani wewe ni kiongozi wa asili, na hilo ni jukumu lako katika uso wa dunia. Kwani tafiti mbalimbali katika ulimwengu wa Palmistry Education zimekuwa zikionyesha kuwa wanadamu waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M kwenye viganja vya mikono yao hawahitaji kulazimisha watu kuwafuata. Tabia yao, ujasiri na uwezo wa kufanya maamuzi huwafanya waonekane kama viongozi popote walipo. Inawezekana nawe ni moja kati ya wanadamu wenye tabia hizi, na ndiyo maana kila unapokuwa watu wengi wanakuona kama kiongozi wao. Namba 3, wewe ni mwanadamu ambaye huwa haudanganyiki kiurahisi. Unajua, katika maisha ambayo tunaishi mimi na wewe, binadamu wana tabia mbalimbali. Wapo binadamu wadanganyifu na wapo binadamu wa kweli. Binadamu wadanganyifu wanaweza kuwadanganya watu mbalimbali ambao wanakutana nao katika safari yao ya maisha, lakini kamwe hawawezi kuwadanganya wanadamu ambao wamezaliwa wakiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yao. Kwani tafiti mbalimbali zimekuwa zikionyesha asilimia kubwa ya wanadamu ambao wamezaliwa wakiwa na alama M kwenye viganja vya mikono yao, hawa ni watu wenye uwezo mzuri wa kusoma tabia, mawazo na fikra za watu wengine hata kabla ya kuambiwa na mtu yeyote. Hivyo, mtu anapojaribu kuuficha ukweli, mara nyingi wanaweza kuhisi jambo ambalo halipo sawa. Ndiyo maana binadamu wengi wa kundi hili ni vigumu hata kutapeliwa, kwani utakapokutana nao ukaanza kuwafanyia udanganyifu katika jambo fulani, labda kwa lengo la kuwatapeli ama kwa lengo la kuwachonganisha na watu wengine ama kwa lengo la kuwapa taarifa ambazo hazipo sahihi, kwa kukutazama na kuzingatia mazungumzo yako, wanaweza kulihisi jambo ambalo halipo sahihi ndani yako, na mara nyingi wanaweza kuepuka udanganyifu wa aina yoyote katika maisha yao, Kwa sababu hiyo, binadamu wa kundi hili wanaweza kuepuka hata utapeli ambao ungefanywa kwa njia za udanganyifu. Namba 4. Wewe ni mwanadamu ambaye unapenda ukweli katika maisha yako. Binadamu wanaweza kutofautiana katika kiwango cha ukweli kwenye safari yao ya maisha. Wapo binadamu ambao hata wanapogundua wanadanganywa, bado watajisikia vizuri tu, hawawezi kuwakasirikia watu wanaowadanganya. Wapo wanadamu wengine ambao hata wanapozungumza ukweli, roho zao haziwezi kuwasuta kwa sababu wamezoea kufanya hivyo katika maisha yao, na hiyo ndiyo asili yao. Lakini kundi jingine la wanadamu ni wanadamu ambao wanauchukia uongo katika kiwango cha hali ya juu. Unajua, kila mwanadamu ambaye amezaliwa na kuishi katika uso wa dunia ana hanchi yake. Ninaposema hanchi, kinaweza kuwa ni kitu ambacho unakipenda zaidi katika maisha yako, ama kinaweza kuwa ni kitu ambacho unakichukia zaidi katika maisha yako. Tafiti mbalimbali katika ulimwengu wa Palmistry Education zimekuwa zikionyesha kuwa asilimia kubwa ya binadamu ambao wamezaliwa wakiwa na alama ya herufi M kwenye viganja vya mikono yao, hawa ni watu ambao wanauchukia uongo katika kiwango cha hali ya juu, na ni binadamu ambao wanaupenda ukweli katika kiwango cha hali ya juu, na ndio maana ukiwa mkweli watakuwa karibu na wewe, lakini wakibaini wewe ni muongo watakuweka mbali na maisha yao. Na si kupenda kusikia ukweli tu, bali hata wao pia wanapenda kuzungumza ukweli. Binadamu wa kundi hili wanapodanganya katika jambo fulani, nafsi zao huwa zinawasuta. Mara nyingi hujikuta wakirudi tena kwa watu ambao waliwaambia uongo na kuwaeleza ukweli. Inawezekana nawe ni moja kati ya wanadamu ambao wanapozungumza uongo huwa unajisikia huzuni, unahisi hatia katika moyo wako. Ni kwa sababu wewe ni moja kati ya wanadamu ambao wana asili ya kupenda ukweli kwa sababu ya alama ambayo ipo katika kiganja chako cha mkono. Endelea kuwa mkweli, haijalishi ukweli ambao unauzungumza utakuwa uchungu kwa kiasi gani kwa wasikilizaji, ama ukweli ambao unaambiwa utakuumiza kwa kiwango gani. Hilo ni moja kati ya jambo ambalo litakupa furaha, kwa sababu asili ya mwanadamu ambaye amezaliwa akiwa na alama ya herufi M ni kuongozwa na ukweli kwenye maisha yake. Namba 5, wewe ni mwanadamu ambaye unapenda kufanya kazi kwa bidii na jitihada kubwa katika maisha yako. Tunapozungumzia bidii, tutawagawanya wanadamu katika makundi mawili. Unajua, katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, wapo wenzangu na mimi ambao ili waweze kufanya kazi fulani lazima walazimishwe, yani lazima kuwepo shinikizo fulani la wao kufanya kazi hiyo. Kama shinikizo hilo lisipokuwepo, basi na wao hawawezi kufanya kazi hiyo. Hawana utamaduni wa kuweka bidii katika kazi mbalimbali ambazo wanakutana nazo kwenye maisha yao. Kwa lugha rahisi, ni binadamu wavivu. Hawa ni watu ambao wanaweza kuamka na kwenda kijiweni kuanzia asubuhi mpaka jioni na wasijisikie vibaya. Lakini kundi la pili la binadamu ni binadamu ambao wana msukumo wa ndani. Hawa ni wanadamu ambao wanaweza kujituma katika shughuli ambazo wanakutana nazo katika maisha yao, hata bila kusimamiwa na yeyote kwenye maisha yao. Na mara nyingi mafanikio ya kweli huzaliwa ndani ya wanadamu wa kundi hili, kwa sababu hata wanapokuwa peke yao bado huendelea kufanya kazi kwa usahihi na kwa jitihada kubwa, na mwisho wa siku matokeo ya jitihada zao huzaa matunda, na matunda yenyewe ni mafanikio ya kweli. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa katika ulimwengu wa Palmistry Education, asilimia kubwa ya wanadamu ambao wamezaliwa wakiwa na alama ya herufi M kwenye viganja vya mikono yao, hawa ni watu ambao huzaliwa wakiwa na msukumo wa ndani, na ndiyo maana msukumo huo huwafanya wajitume katika kazi mbalimbali ambazo wanakutana nazo kwenye maisha yao. Na hii ni sababu mojawapo ambayo hupelekea asilimia kubwa ya binadamu wa kundi hili wawe na mafanikio makubwa kuliko binadamu wengine. Yani kwa lugha rahisi, hawa ni wanadamu ambao kila kazi ambayo utawapa Wataifanya kwa nguvu zao zote, kwa akili yao yote na kwa maarifa yao yote. Na ndiyo maana asilimia kubwa ya binadamu wa kundi hili wanapendwa katika maeneo mbalimbali ya kazi ambayo wameajiriwa kuliko binadamu wengine. Inawezekana nawe ni miongoni mwa wanadamu ambao wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini bosi wenu anakupenda wewe kuliko watu wengine. Ni kwa sababu wewe ni moja kati ya wanadamu ambao wanajituma bila kusimamiwa. Unapopewa kazi ni tofauti kabisa na kwa wanadamu wengine, na ndiyo maana ukiangalia asilimia kubwa ya mafanikio ambayo unayo katika maisha yako yametokana na jitihada mbalimbali ulizokuwa nazo katika maisha yako. Namba 6, wewe ni mwanadamu mwenye malengo makubwa kuliko asilimia kubwa ya wanadamu. Unajua, kila mwanadamu ambaye amezaliwa na kuishi katika uso wa dunia huzaliwa akiwa na malengo ambayo anatamani kuyafikia kwenye maisha yake. Lakini tunapozungumzia malengo peke yake, tutawagrupu wanadamu kwenye makundi mawili. Wapo wanadamu wenye malengo madogo, na hawa ni wanadamu ambao ukisikia vitu ambavyo wanahitaji kuviachieve katika maisha yao, unaona ni vitu vya kawaida kabisa. Lakini kundi la pili la wanadamu ni watu ambao wakikuelezea kuhusu malengo waliokuwa nayo kwenye maisha yao mpaka unajisikia kutetemeka. Ni kama mimi nikikwambia malengo ambayo ninayo katika maisha yangu, labda utadhani nimechanganyikiwa, utanipiga mawe, kwa sababu nami ni moja kati ya wanadamu ambao wana siri hii ambayo nakwenda kukuambia. Tafiti mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika katika ulimwengu wa Palmistry Education zimekuwa zikibaini kuwa asilimia kubwa ya wanadamu ambao huzaliwa wakiwa na alama ya herufi M kwenye viganja vya mikono yao wanapenda kufikiria vitu kwa ukubwa. Hata malengo waliokuwa nayo katika maisha yao huwa ni malengo makubwa, na ndiyo maana mara nyingi binadamu wa kundi hili hata wanaposimama mbele za watu na kuelezea kuhusu malengo yao, watu wengi huwaona kama watu waliochanganyikiwa, kwani watu wengi huendelea kuamini kuwa malengo ambayo binadamu wa kundi hili wanayo kwenye maisha yao ni magumu kwa akili za kawaida, hawawezi kuyafikia. Lakini ngoje nikwambie kitu kimoja, asilimia kubwa ya binadamu wa kundi hili Mwenyezi Mungu ameiweka hatima kubwa ndani yao. Nikuhakikishie kuwa binadamu wengi wa kundi hili hufanikiwa kuyafikia malengo yao, hata isipokuwa leo, kesho watakwenda kuyafikia malengo hayo. Ni kwa sababu uwezo wao wa kutafakari mambo ni tofauti na watu wengine. Hata maono yao ni makubwa kuliko binadamu wengine. Kupitia maono na uwezo wao wa kutafakari, hawa ni wanadamu ambao hujikuta hata katika malengo ambayo hupenda kujiwekea, malengo yao huwa ni makubwa kwa asilimia kubwa, yanaweza kutofautiana na malengo ambayo binadamu wengine wamejiwekea. Binadamu wengi wa kundi hili wana mafanikio makubwa katika maisha yao kwa sababu unapokuwa na lengo kubwa, hata ukishindwa kulifanikisha lengo hilo kwa asilimia kubwa, utaweza kuangukia katika sehemu ambayo bado itakuwa na ukubwa katika macho ya watu wengine. Wewe utajiona kama umefeli, lakini watu wengine watakuona kama mtu aliyefanikiwa kwenye maisha yake. Hivyo usikate tamaa katika malengo yako. Haijalishi watu wengine wanasema nini kuhusiana na malengo uliyokuwa nayo katika maisha yako. Endelea kujipa moyo, endelea kuyapambania malengo yako. Niamini mimi, wewe ni tofauti na wanadamu wengine. Kwa hakika lazima utakuja kufanikiwa. Namba 7, wewe ni mwanadamu ambaye umezaliwa na ubunifu wa asili kuliko wanadamu wengine. Ubunifu katika maisha ni moja kati ya mambo ambayo yanaweza kukutofautisha na binadamu wengine kwa kiwango kikubwa, kwani unaweza kufanya vitu ambavyo vinawavutia watu wengine na ukaweza kufanikiwa kupitia vitu hivyo kuliko binadamu wengine. Asilimia kubwa ya wanadamu wabunifu wanaweza kugundua mambo mbalimbali ambayo binadamu wengine hawajawahi kufikiria. Lakini pia binadamu wabunifu kupitia changamoto za watu wengine wanaweza kubuni suluhisho na wakaweza kunufaika kupitia changamoto hizo. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Tafiti mbalimbali zimekuwa zikiwabaini wanadamu ambao wamezaliwa wakiwa na alama ya herufi M kwenye viganja vya mikono yao kuwa ni watu wenye uwezo mkubwa wa kuziona fursa ambazo binadamu wengine hawazioni. Ubunifu wao unaweza kuonekana kwenye biashara, sanaa, au kutatua changamoto za kila siku. Kupitia vitu vyote hivyo, binadamu wa kundi hili wanaweza kupata mafanikio makubwa kuliko binadamu wengine. Ndiyo maana asilimia kubwa ya binadamu wa kundi hili hata wanapoanzisha biashara huwa hawapendi biashara zao zifanane na biashara za watu wengine. Wanapenda biashara zao ziwe na upekee, na kupitia upekee ambao huweka kwenye biashara zao, basi biashara zao huwavutia maelfu ya wanadamu na kujikuta wakipata mafanikio makubwa kuliko biashara hizo. Lakini pia hata katika namna ya kutatua changamoto mbalimbali za watu ambao wanakutana nao, hawa ni binadamu wabunifu sana. Yani utakapomwelezea changamoto yako, anaweza kutafuta mbinu za kibunifu za kutatua changamoto yako na ukajikuta changamoto yako imeisha bila hata kutumia nguvu. Na ndiyo maana asilimia kubwa ya wanadamu hupenda kuwasimulia matatizo yao binadamu wa kundi hili, kwa sababu ni mabingwa wa kutatua changamoto za binadamu wengine kupitia ubunifu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia katika maisha yao. Inawezekana nawe ni moja kati ya binadamu waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M, lakini hauna ubunifu wowote katika maisha yako. Tutakucheka kwa sababu nguvu ya ubunifu ipo ndani yako, isipokuwa haujui tu namna gani ya kuikuza na kuitumia nguvu hiyo. Namba 8, wewe ni mwanadamu ambaye mara nyingi huwa unajifunza kutokana na makosa. Moja kati ya mambo ambayo hatuwezi kuyakataa ni kuwa kila mwanadamu ambaye amezaliwa na kuishi katika uso wa dunia huwa anafanya makosa kwa wakati wake. Lakini makosa yanapofanyika, wanadamu hujigawa katika makundi mawili. Wapo ambao huwa wanakata tamaa katika maisha, kwani inawezekana makosa ambayo wameyafanya katika maisha yao imewagharimu mamilioni ya fedha, hivyo huanguka na kushindwa kusimama tena, wakiamini hawawezi kusimama kama ilivyokuwa zamani. Lakini kundi la pili la wanadamu ni wanadamu ambao pamoja na kufanya makosa kwenye maisha yao, bado huwa wanaweza kujifunza kupitia makosa yao. Wanajua ni vitu gani ambavyo walivifanya vibaya, kisha husimama upya na kuyarekebisha makosa yao na kuianza upya safari ya mafanikio. Na mara nyingi hawa ni wanadamu ambao huripotiwa kufanikiwa kwa asilimia kubwa kuliko binadamu wengine, kwani mwanadamu unapojifunza kupitia makosa yako katika awamu nyingine ya upambanaji, hautarudia makosa hayo. Basi tafiti mbalimbali zimekuwa zikionyesha sifa hii wanayo binadamu wengi ambao huzaliwa wakiwa na alama ya herufi M kwenye viganja vya mikono yao, kwani binadamu wengi wa kundi hili wanapofanya makosa fulani, makosa hayo yakawagharimu na kuwasababishia anguko katika maisha yao, huwa hawaendelei kubaki wakiwa chini baada ya kuanguka, bali hutuliza vichwa vyao, hutafakari ni kwa nini waliweza kufanya makosa hayo, kisha husimama upya na kuanza safari yao kwa umakini, huku wakiepuka kufanya makosa ambayo waliyafanya katika hatua iliyopita. Na ndiyo maana asilimia kubwa ya binadamu wa kundi hili hufanikiwa katika maisha yao, kwani kanuni mojawapo ya mafanikio ni kutokata tamaa, haijalishi unapitia changamoto zipi kwenye maisha yako. Na jambo hili ni vema hata mimi na wewe tukajifunza kutoka kwa binadamu wa kundi hili, kwani unapofanya makosa fulani ni vema ukatumia makosa hayo kama somo ambalo litakufanya kuwa bora kuliko ulivyokuwa katika hatua zako za zamani. Namba 9, wewe ni mwanadamu ambaye unapenda kujitegemea kuliko kuwategemea wanadamu wengine katika maisha yako. Moja kati ya mambo ambayo ni vema ukayajua katika dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, binadamu wamegawanyika katika makundi mawili, hasa tukizungumzia katika utegemezi. Wapo baadhi ya wanadamu ambao hawawezi kufanya jambo lolote bila kuwategemea watu wengine. Ili waweze kuanzisha biashara, lazima waombe mitaji kwa watu fulani. Ili waweze kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lazima wasaidiwe na watu fulani. Lakini kundi la pili la wanadamu ni wanadamu ambao hupenda kujitegemea wao wenyewe. Hawa ni watu ambao hawahitaji msaada kutoka kwa mwanadamu yeyote ili waweze kufanya jambo fulani kwenye maisha yao. Mara nyingi binadamu wa kundi hili wanapofanya maamuzi haraka sana huanza kuchukua hatua ili wakaweze kuyakidhi maamuzi ambayo wameyafanya katika maisha yao bila hata kutegemea msaada wa binadamu wengine. Tafiti mbalimbali zimekuwa zikionyesha asilimia kubwa ya binadamu ambao huzaliwa wakiwa na alama ya herufi M kwenye viganja Vya mikono yao. Hawa ni watu ambao wanapenda kusimama wenyewe katika maisha yao, na ndiyo maana inawezekana wewe ni moja kati ya binadamu ambao wamezaliwa wakiwa na alama hii. Wapo ndugu zako wengi waliofanikiwa kuliko wewe, lakini hata siku moja haujawahi kufikiria kuwategemea ili uweze kufanya vitu mbalimbali katika maisha yako. Tafiti zinabainisha kuwa binadamu wa kundi hili wanapendelea kusimamia maisha yao wenyewe na kufanya maamuzi yao bila kutegemea wengine kila wakati, na ndiyo maana vitu vingi ambavyo unavifanya kwenye maisha yako huwa vinatokana na maamuzi ambayo umeyafanya wewe mwenyewe. Mafanikio mengi ambayo unayo kwenye maisha yako yametokana na maamuzi na jitihada zako mwenyewe kuliko kutegemea binadamu wengine. Na hii ni sababu ambayo hupelekea asilimia kubwa ya watu waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M wawe moja kati ya watu wenye mafanikio makubwa katika uso wa dunia kuliko binadamu wengine. Namba 10, wewe ni mwanadamu mwenye nidhamu kuliko binadamu wengine. Ninaposema mwanadamu ambaye amezaliwa akiwa na alama ya herufi M ana nidhamu kuliko wanadamu wengine, sina maana kila mwanadamu ambaye amezaliwa asipokuwa na alama hii basi hana nidhamu katika maisha yake. Tafadhali msinikopi vibaya. Nachojaribu kuzungumzia hapa makundi mengine ya wanadamu ambao hawana alama ya herufi M katika viganja vya mikono yao. Idadi kubwa wana nidhamu, lakini idadi kubwa hawana nidhamu. Ukiwachukua wanadamu ambao wamezaliwa wakiwa na alama ya herufi M kwenye viganja vya mikono yao, kwa mujibu wa tafiti mbalimbali katika Palmistry Education, imekuwa ikibainika kuwa asilimia kubwa ya wanadamu wenye alama herufi M wana nidhamu, huku wachache tu wakiwa hawana nidhamu. Na kwa sababu ya sifa hii, binadamu hawa wanaweza kuishi sehemu yoyote, kwa sababu kila mwanadamu angependa kuwa karibu na mtu mwenye nidhamu. Binadamu wa kundi hili pia hupata mafanikio makubwa katika maisha yao kuliko binadamu wengine, kwa sababu nidhamu ni kanuni mojawapo ya mafanikio, kwani hakuna mwanadamu ambaye anaweza kufanikiwa katika maisha yake kama akiikosa nidhamu katika kusimamia mipango ambayo amejiwekea mwenyewe na kuwa na nidhamu katika vitu ambavyo anavimiliki kwenye maisha yake, ikiwa ni pamoja na nidhamu ya matumizi ya fedha pamoja na nidhamu ya kuwaheshimu watu wengine. Hivyo nadhani umenielewa kwa nini wewe ni moja kati ya binadamu wenye mafanikio kuliko wanadamu wengine. Ni kwa sababu ninyi ni wanadamu ambao mnaongozwa na nidhamu, kitu ambacho asilimia kubwa ya wanadamu wamekikosa katika maisha yao. Namba 11, wewe ni mwanadamu ambaye huwa unakuwa mwangalifu sana unapochagua marafiki wa kuambatana nao katika safari yako ya maisha. Wakati asilimia kubwa ya wanadamu, ukiwepo na mwenzangu na mimi, ukiwa hauna standard ambazo umejiwekea za kumruhusu mtu aingie kwenye saiko yako ya urafiki, lakini tafiti mbalimbali zimekuwa zikionyesha asilimia kubwa ya wanadamu ambao wamezaliwa wakiwa na alama ya herufi M kwenye viganja vya mikono yao, hawa si watu ambao unaweza kuingia kiurahisi kwenye saiko yao ya urafiki ikiwa haujakidhi vigezo vya urafiki ambavyo wamejiwekea katika maisha yao. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Tafiti mbalimbali zimekuwa zikionyesha binadamu wengi waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M kwenye viganja vya mikono yao ni selective sana katika marafiki, na ndio maana hawana marafiki wengi. Wao ni watu wenye marafiki wachache, kwani huwa wanachagua sana watu wa kuambatana nao katika maisha yao, kwani kuna vigezo ambavyo lazima uvikidhi kabla ya kuingia kwenye mzunguko wao wa urafiki. Moja kati ya siri ambazo unatakiwa kuzijua na kuziweka akilini, kama nawe ni moja kati ya wanadamu ambao wanahitaji kufanikiwa, lazima usiruhusu kila mtu kuingia kwenye maisha yako, kwani baadhi ya watu watakapoingia kwenye maisha yako watakuwa sababu ya kuyaharibu na kuyavuruga maisha yako. Lazima uwe na mipaka, weka vigezo, mchunguze mtu kabla ya kumruhusu kutengeneza urafiki na wewe. Binadamu wa kundi hili hawaruhusu kila mtu kuingia kwenye maisha yao kwa sababu huamini urafiki wa kweli hujengwa kwa uaminifu. Kwa sababu asilimia kubwa ya wanadamu si waaminifu, Wale wachache waaminifu ndio hubaki katika saiko ya urafiki na binadamu wa kundi hili. Namba 12, wewe ni mwanadamu ambaye huwa haukati tamaa kiurahisi katika safari yako ya maisha. Tunapozungumzia suala la kukata tamaa, binadamu wamegawanyika katika makundi mawili. Wapo binadamu wengi ambao walipopitia changamoto mbalimbali katika maisha yao, waliacha kabisa kuzifuata ndoto zao kwa sababu waliamini ndani yao hawawezi kuendelea kufuata njia ngumu ambayo waliamini nguvu zao hazitaweza kukabiliana na maumivu makali ambayo wanayapitia katika maisha yao. Inawezekana na mwenzangu na mimi, kuna baadhi ya vitu ambavyo ulishavikatia tamaa kwa sababu vilikupitisha katika njia ya maumivu, ukasahau kuwa mambo mazuri hayahitaji haraka, lakini hakuna jambo zuri lisilokuwa na gharama katika maisha ya mwanadamu. Yeyote ambaye unamuona amefanikisha hatua fulani kwenye maisha yake, kuna gharama ambazo alizilipia kwenye maisha yake ndipo akaweza kufanikiwa, na gharama mojawapo ni uvumilivu wa hali ya juu katika taabu, maumivu na changamoto ambazo zitakuwepo katika njia inayokupeleka kwenye mafanikio ambayo unayahitaji. Lakini kundi la pili la wanadamu ni wanadamu ambao pamoja na kuwa zinakuja changamoto mbalimbali katika maisha yao, lakini bado hawawezi kukata tamaa. Na tafiti mbalimbali zimekuwa zikionyesha binadamu asiyokata tamaa, hawa ndio wanaofanikiwa katika safari yao ya mafanikio. Hebu jiulize, wewe ni katika wale wanaokata tamaa ama wewe ni katika wale wasiokata tamaa? Kwa mujibu wa tafiti katika ulimwengu wa Palmistry Education, binadamu wengi waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M kwenye viganja vya mikono yao, hawa ni watu ambao hawakati tamaa kiurahisi katika maisha yao. Hawa ni binadamu ambao pamoja na magumu mbalimbali, taabu, mvua, upepo, baridi na joto, ambavyo vyote huja katika njia ambazo wanazipita, lakini bado huwa wanaendelea kujipa moyo na kubaki imara katika safari yao ya mafanikio, na mwisho wa siku hutimiza malengo yao. Yaani binadamu wa kundi hili wanapoamua jambo lao, haijalishi jambo hilo litakuwa na ugumu kwa kiwango gani kwenye maisha yao, lakini roho zao zitatulia pale tu watakapofikia azima walizokuwa nazo kwenye maisha yao. Ni vema pia tukaliiga jambo hili kwa binadamu wa kundi hili, kwani kutokata tamaa ni kanuni mojawapo ya mafanikio, na ndiyo maana binadamu wengi wa kundi hili wanaweza kufanikisha vitu vikubwa ambavyo huwashangaza binadamu wengine, ni kwa sababu hawana hali ya kukata tamaa katika magumu mbalimbali ambayo hupitia katika maisha yao. Namba 13, wana haiba ya kuvutia kuliko binadamu wengine. Unajua, suala la mvuto hutofautiana kwa mwanadamu mmoja na mwanadamu mwingine. Wapo binadamu waliozaliwa wakiwa na mvuto wa kawaida na wapo binadamu waliozaliwa wakiwa na mvuto mkubwa kuliko binadamu wengine. Unajua, hakuna mwanadamu asiyekuwa na mvuto kabisa. Naamini kabisa hata wewe ambaye unatazama video hii wakati huu unao mvuto ambao pengine ulikuwa haujui kama unao. Ngoja nikwambie kitu kimoja, utajuaje kama una mvuto? Mara nyingi unapotembea watu watapenda kukuangalia, unapozungumza watu watapenda kukusikiliza, unapokaa watu watapenda kuja karibu na sehemu ambayo umekaa. Lakini anapotakiwa kuchaguliwa mtu ili afanye jambo fulani, watu wengi watapenda kukuchagua wewe kwa sababu wewe ni moja kati ya wanadamu wenye mvuto kuliko wanadamu wengine. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali katika elimu ya palmistry, asilimia kubwa ya wanadamu ambao wamezaliwa wakiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yao, hawa ni wanadamu wenye mvuto wa hali ya juu kuliko binadamu wengine, na ndiyo maana tafiti mbalimbali zimekuwa zikionyesha binadamu wa kundi hili wanapokuwa katika makundi mbalimbali ya watu wakajiondoa katika makundi hayo na kwenda kukaa sehemu ya peke yao, utaona mwanadamu mmoja baada ya mwingine kutoka katika makundi hayo ataanza kutoka na kwenda kukaa karibu na wanadamu wa kundi hili. Hata inapotokea mwanadamu wa kundi hili amekwenda katika biashara ya mtu na kusimama kwa muda fulani katika biashara hiyo, katika muda ambao binadamu wa kundi hili atakuwepo katika biashara ya mtu huyo, wateja wengi watamiminika katika sehemu hiyo ambayo mtu mwenye alama ya herufi M atakuwepo. Ni kwa sababu hawa ni wanadamu wenye mvuto wa hali ya juu kuliko binadamu wengine. Nadhani ulishawahi kusikia kuna nyakati binadamu wanaoamini katika mambo ya kishirikina walianza kuwakata viganja vya mikono.
Watu waliozaliwa wakiwa na alama za herufi M kwenye viganja vya mikono yao. Yaani wakati huo kuwa na herufi M ilikuwa kama kosa, kwani watu wengi walikuwa wanawinda viganja vya watu hao ni kwa sababu ya nguvu waliokuwa nayo. Sisapoti ushirikina na upinga, kwa sababu ushirikina ni jambo ambalo linaweza kupelekea watu wakavunja sheria, na mara nyingi ushirikina ni jambo ambalo linapingwa na kanuni za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapendi kabisa washirikina. Jambo ambalo namaanisha hapa, washirikina wengi walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu walikuwa wanajua binadamu wengi waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M kwenye viganja vya mikono yao ni binadamu wenye nguvu za mvuto kuliko binadamu wengine. Na kwa sababu wewe ni moja kati ya wanadamu waliozaliwa wakiwa na mvuto kuliko binadamu wengine, ni vema ukautumia mvuto huo kuanzisha biashara, kwani utakapoanzisha biashara kupitia nguvu ya mvuto ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ndani yako, utakwenda kuvutia wateja mbalimbali na kuja kukuunga bidhaa katika biashara yako. Namba 14, wewe ni mwanadamu mwenye usikivu wa hali ya juu katika safari yako ya maisha. Unajua, moja kati ya sababu ambazo hupelekea asilimia kubwa ya wanadamu waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M wawe na ujuzi wa mambo mengi kuliko binadamu wengine ni kwa sababu wanapenda kusikiliza kabla ya kutoa maoni yao. Yaani hata katika maisha ya kawaida, ukijenga utamaduni wa kutumia masikio yako kuliko mdomo wako, utajua vitu vingi, kwa sababu unapozungumza haujifunzi chochote, lakini unaposikiliza unajifunza mengi ambayo ulikuwa hauyajui. Basi tabia hii wanayo wanadamu wengi ambao wamezaliwa wakiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yao. Hawa si waongeaji kupita kiasi. Hili linawasaidia kuelewa hali za wengine vizuri zaidi, kwani usikivu wao unaweza kupelekea wanadamu wengi wa kundi hili waweze kujua mengi ambayo yapo katika moyo wako na haukuyazungumza hata kabla haujawaambia. Na ndiyo maana binadamu wengi wa kundi hili huonekana kama wana uwezo wa kusoma akili, fikra na mawazo ya watu wengine, ni kwa sababu wana usikivu wa hali ya juu kuliko binadamu wengine. Namba 15, wewe ni mwanadamu ambaye unapenda haki katika maisha yako. Inawezekana umekuwa ukijiuliza ni kwa nini huwa unajisikia maumivu katika moyo wako pindi unapoona mtu mwingine anaonewa hali ya kuwa unaweza kumsaidia. Ni kwa nini umekuwa ukiwa moja kati ya wanadamu ambao wanapenda kuwasaidia watu wengine hata bila kutarajia malipo yoyote katika maisha yako? Ni kwa nini wewe ni moja kati ya wanadamu ambao huwa wanapenda usawa, hali ambayo huwa inakufanya wakati mwingine ujiulize ni kwa nini mambo hayo yanakuumiza unapoona watu wengine hawatendewi kwa usahihi katika maisha yao. Usijali, ni kwa sababu wewe ni moja kati ya wanadamu ambao Mwenyezi Mungu ameweka moto wa haki ndani yako. Tafiti mbalimbali zimekuwa zikionyesha binadamu wengi waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yao wanachukia kuona mtu akitendewa isivyo haki, na mara nyingi hujitahidi kutetea kilicho sahihi. Mara nyingi wewe ni mtu ambaye unapenda kusimamia haki, unapenda kusimama katika sehemu yenye usahihi kuliko kuwaonea watu wengine bila kujali utanufaika ama hautanufaika. Na hiyo ni sababu mojawapo ambayo hupelekea asilimia kubwa ya watu walio karibu na wewe wakuone kama kiongozi, kwa sababu sifa mojawapo ya kiongozi ni kutenda haki kwa wafuasi wake. Pamoja na kuwa wewe hujawa kiongozi, lakini bado unazo sifa za uongozi, unaweza kutenda haki. Hauna utamaduni wa kufanya double standard katika maisha yako, yani hauna utamaduni wa kufanya upendeleo katika maisha yako. Unapenda kumpa kitu anachostahili mtu katika maisha yake, na ndiyo maana watu wengi wanakupenda na wanapenda kuwa karibu na wewe. Namba 16, wewe ni mwanadamu ambaye unajiamini sana katika maisha yako. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kujifunza kuhusu wanadamu unapozungumzia kujiamini, basi binadamu lazima uwagrupu katika makundi mawili. Unajua, wapo binadamu ambao hawajiamini kabisa, yani hawana confidence, hawawezi hata kusimama mbele za watu na kuzungumza. Lakini wapo wanadamu ambao wanajiamini. Hawa ni watu ambao wanaweza kusimama mbele za watu na kuzungumza bila kumhofia mtu yeyote. Wanadamu wengi wanaojiamini huwa wanaweza kufanya chochote bila kutegemea Uthibitisho wa watu wengine, kwani wanaamini kile ambacho ni sahihi wanaweza kukifanya, haijalishi watu wengine watawakosoa kwa kiwango gani. Asilimia kubwa ya wanadamu ambao wamezaliwa wakiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yao ni watu wanaojiamini sana kwenye maisha yao. Wanapokuwa na lengo huwa na imani kwamba wanaweza kulifikia bila kutegemea watu wengine, ili mradi tu waendelee kujituma. Na ndio maana wakati mwingine wanaweza wakawa wanaipambania ndoto kubwa, watu wengine wakawashangaa na kuwaona kama watu waliochanganyikiwa, kwa sababu watu wengi wana mtazamo wa kawaida, hawawezi kufikiria mambo makubwa katika maisha yao. Hivyo watu wengi huwatafsiri binadamu wengi waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M kama watu ambao wanajaribu kufanya vitu vikubwa ambavyo kiuhalisia hawawezi kuvifikia, lakini kwa sababu ya hali ya kujiamini ambayo ipo ndani ya binadamu wa kundi hili, baada ya muda mfupi tu huwashangaza watu wengi, kwani hufanikisha kufanya mambo makubwa ambayo watu wengi waliamini hayawezekani. Inawezekana hata wewe ni moja kati ya wanadamu ambao huwa wanajiuliza kwa nini watu wengine wanaamini hauwezi kutimiza vitu ambavyo unadhani unaweza kuvitimiza. Na kuna wakati maneno ya watu wengine huwa ni kama yanakukatisha tamaa. Usijali, endelea kupambania ndoto uliyokuwa nayo, haijalishi ndoto hiyo ni kubwa kwa kiwango gani katika maisha yako, kwa sababu hali ya kujiamini ambayo ipo ndani yako ni kama barabara ambayo itakwenda kukusaidia kufanikisha kuitimiza ndoto ambayo watu wengi wanaiona ni kama ndoto ambayo haiwezi kutimia, lakini kwako ni kitu ambacho kitakuja kutimia kabisa na watu wengi watabaki mdomo wazi. Namba 17. Wewe ni mwanadamu uliyezaliwa ukiwa na uvumilivu ndani yako kuliko wanadamu wengine. Unajua, moja kati ya sababu ambazo hupelekea asilimia kubwa ya binadamu wa kundi hili wafanikiwe kuliko binadamu wengine ni kiwango kikubwa cha uvumilivu ambacho kipo ndani yao, kwani uvumilivu ni kanuni mojawapo ya mafanikio. Hata kama wewe hauna alama ya herufi M kwenye kiganja cha mkono wako, utakapokuwa mvumilivu utakwenda kuwa miongoni mwa binadamu waliofanikiwa katika uso wa dunia. Ngoja nikwambie jambo moja, wapo binadamu ambao wanapokumbana na changamoto mbalimbali hukata tamaa na kuamini hawawezi tena kuendelea katika safari ambayo walikuwa wanaipita ili wakafikie mafanikio ambayo wanayahitaji kwenye maisha yao, na hao ni watu ambao hawawezi kufanikiwa katika maisha yao. Lakini jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, tafiti mbalimbali zimekuwa zikionyesha kwa kuwa binadamu wengi waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M kwenye viganja vya mikono yao huwa ni watu imara sana, hawakati tamaa kiurahisi, wana uvumilivu wa asili na ndio maana wana mafanikio makubwa kuliko binadamu wengine. Ninaamini kama wewe ni mmoja kati ya binadamu ambao wamezaliwa wakiwa na alama ya herufi M, utakuwa balozi mzuri na kuwathibitishia watu wengine katika hili. Ninaamini asilimia kubwa ya mafanikio ambayo unayo katika maisha yako hayakuja kiurahisi. Ulilazimika kuvumilia mazingira ambayo watu wengine walikata tamaa, na ndiyo maana leo unakula matunda ya uvumilivu wako. Namba 18, wewe ni mwanadamu ambaye unapenda kujifunza mambo mapya katika maisha yako. Moja kati ya mambo ambayo lazima tukae chini na tukubaliane ni kuwa shauku ya kujifunza hutofautiana kwa mwanadamu mmoja na mwanadamu mwingine. Wapo wenzangu na mimi wasiokuwa na shauku kabisa ya kujifunza. Wao huendelea kuyajua yale wanayoyajua, wala hawana muda wa kuendelea kujifunza mambo mapya kwenye maisha yao. Na mara nyingi binadamu wa kundi hili huwa wanajifanya wajuaji hata katika mambo ambayo hawayajui. Lakini kundi la pili la wanadamu ni wanadamu wenye shauku ya kujua. Mara nyingi binadamu wenye shauku ya kujua wanapenda kujifunza mambo mapya kila wakati. Wanapenda kusoma vitabu, wanapenda kuangalia makala mbalimbali ambazo zitawaongezea uelewa mpya, kama wewe ambaye unaangalia makala za Fafanuo Media. Wanapenda kujifunza vitu vingi ambavyo binadamu wengi hawavijui. Mara nyingi shauku hiyo hufanya binadamu hawa wawe na uwezo mkubwa wa kuelewa mambo mbalimbali na siri nyingi za dunia kuliko binadamu wengine.
Na tafiti mbalimbali zimekuwa zikielezea kuwa binadamu wengi ambao wamezaliwa wakiwa na alama ya herufi M kwenye viganja vya mikono yao wanayo sifa hii. Hawa ni watu ambao wanapenda kujifunza mambo mapya kwenye maisha yao, si wanadamu ambao huwa wanaridhika, na ndio maana asilimia kubwa ya wanadamu wenye alama ya herufi M ni wajuzi wa mambo mengi kuliko binadamu wengine, lakini bado huwa wanaendelea kuwa na kiu ya kujifunza, yani siku zote wamejiposition katika nafasi ya wanafunzi. Namba 19, wewe ni mwanadamu ambaye huaminiwa na watu wengine kiurahisi kuliko binadamu wengine. Moja kati ya mambo ambayo huenda huwa yanatokea katika maisha yako na kukushangaza ni ile hali ya kuaminiwa katika maeneo mbalimbali ambayo unakuwa. Inawezekana mpo watu wengi katika eneo fulani, lakini cha kustajabisha unajikuta wewe ni mmoja kati ya binadamu ambao wanaaminiwa katika mambo mbalimbali kuliko binadamu wengine. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wanadamu wenye roho za uaminifu ndani yao kuliko binadamu wengi, na hali hiyo pia hutokana na uwajibikaji wako. Watu wengi huwaona kama watu wanaoweza kutegemewa kuliko wanadamu wengine, na ndiyo maana unapokuwa katika makundi yoyote ya wanadamu, watu wengi wanapenda kukupa nafasi kwa sababu wanakuamini. Atakapohitajika kiongozi, watakuchagua wewe kwa sababu wewe ndiye wanayekuamini kuliko binadamu wengine. Namba 20, binadamu wa kundi hili huzaliwa wakiwa na bahati ya maisha kuliko binadamu wengine. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali katika tamaduni mbalimbali, maeneo mbalimbali katika ulimwengu huu, katika elimu ya palmistry, binadamu wengi ambao wamezaliwa wakiwa na alama ya herufi M kwenye viganja vya mikono. Herufi M huonesha kama ishara ya bahati, hivyo inawezekana vitu ambavyo wewe unavipata kiurahisi katika maisha yako, watu wengine lazima watumie nguvu nyingi na jitihada ili waweze kuvipata vitu hivyo. Na ndiyo maana tunapozungumzia bahati tunawagawanya wanadamu katika makundi mawili. Wapo baadhi ya wanadamu ambao maisha yao huandamwa na bahati mbaya bila kujua chanzo hasa ni nini. Zipo siri mbalimbali ambazo zinaendelea katika ulimwengu wa kiroho ambazo hupelekea baadhi ya wanadamu waandamwe na bahati mbaya na baadhi ya wanadamu waandamwe na bahati nzuri. Wanadamu wengi ambao wamezaliwa wakiwa na alama ya herufi M, bahati mbaya ni nadra kwao katika maisha yao, kwani mara nyingi wanaandamwa na bahati njema. Ndiyo maana hujikuta wakipata misaada katika namna ambayo hawakutegemea, hasa wanapokuwa katika nyakati ngumu. Inawezekana nawe ni moja kati ya wanadamu ambao huwa wanajiuliza ni kwa nini mambo mbalimbali hufunguka kiurahisi katika maisha yako kuliko inavyokuwa kwa wanadamu wengine. Ni kwa sababu ndani yako Mwenyezi Mungu ameiweka bahati ya maisha ambayo binadamu wengine hawana katika maisha yao. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako sina budi kuishia hapa. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na tukutane tena katika video ijayo. Asante, bye.